Kuna hii hapa video ambayo mama yake Priscilla Iyabo Ojo ambaye ni mama mkwe wa Jux alishare akionyesha ofisi yake ikiwa imeteketea kwa moto. Ni gorofani, kwa hiyo kwenye ofisi kabisa kule moto uliwaka na vitu vingi sana vimeungua. Sasa katika hiyo video ambayo alishare, hili tukio limetokea tarehe 8 na akaandika, jengo la ofisi yangu limeungua moto. Natoa shukrani zangu kwa serikali ya jimbo la Lagos, kikosi cha zimamoto cha Nigeria na wafanyakazi wangu kwa kuokoa kilichosalia. Namshukuru Mungu hakuna maisha yaliyopotea. Shetani alitujaribu leo, lakini Mungu alisema hapana. Nikiwa na Mungu upande wangu, tutarejea tukiwa imara na bora zaidi. Sasa leo amekuja kuweka haya maelezo marefu kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, ambayo ni changamoto ambazo anazipitia. Akaandika kwa rekodi ya umma. Moja, si habari tena kuwa hivi karibuni niliitwa na jeshi la polisi Nigeria, kituo cha kitaifa cha uhalifu wa mtandaoni Abuja, kufuatia malalamiko yanayohusu unyanyasaji wa mtandaoni na madai mengine kuhusu video ya live niliyorekodi miaka michache iliyopita. Katika video hiyo niliomba watu fulani wajitokeze kuchunguzwa kuhusu kifo cha ghafla cha Mohbad ili kuthibitisha kutokuwa na hatia kwao au vinginevyo. Mbili, baadaye kupitia shirika langu lisilo la kiserikali Pinkies Foundation tuliandika barua kwa governor, mwanasheria mkuu wa jimbo, kamishna wa polisi, naibu inspekta jenerali wa polisi na wengine kadhaa. Tuliomba uchunguzi huru na wa kina pamoja na uchunguzi wa kidaktari juu ya kifo cha marehemu. Tatu, hatua hizi zote zinaonyesha wazi kuwa sikuwahi kuthibitisha kwamba kifo cha Mohbad kilisababishwa na mtu yeyote maalumu. La sivyo nisingechukua hatua za kisheria na kiuchunguzi nilizochukua. Nne, mimi pamoja na watetezi wengine wa kijamii tulikutana na kamishna wa polisi wakati huo Bwana Idowu Owohunwa, marehemu Bwana Ailara aliyekuwa naibu kamishna wa idara ya upelelezi na ujasusi wa jinai jimbo la Lagos, pamoja na wabunge wa bunge la jimbo la Lagos kujadili umuhimu wa haraka wa uchunguzi wa kina. Tano, ninafahamu kuwa mke wa Mohbad, kaka yake na wengine pia waliitwa na polisi. Hata hivyo, ni vyema ieleweke kuwa siwezi kuelekeza namna polisi wanavyofanya uchunguzi wao. Sita, kwa masikitiko makubwa, baadhi ya watu wamekuwa wakitoa wito wa kuuawa kwangu, kuharibiwa kwa chanzo changu cha riziki yangu na kuchochea ghasia dhidi yangu na watoto wangu bila hatua yoyote kutoka kwa mamlaka husika. Saba, bila kupuuza uchunguzi unaendelea, ni muhimu kutaja kwamba siku chache kabla ya harusi ya binti yangu nchini Tanzania, nilipokea barua ya vitisho kazini kwangu. Barua hiyo ilieleza wazi kuwa nitapitia mateso makali kwa kipindi cha miezi 3 ijayo. Nane, hivyo basi si ajabu kuona sasa majeneza yaliyoandikwa jina langu, video wazi zinazotishia maisha na mali yangu, na ushahidi zaidi kuwa familia na biashara yangu bado ziko hatarini. Tisa, najua wazi kuwa kutokana na maoni yangu ya kisiasa wakati wa uchaguzi uliopita, nimekumbwa na vitisho, mashambulizi ya kudhamiriwa na matusi binafsi. Hata hivyo, maoni hayo yalikuwa ya kweli kutoka moyoni na sidhani yanapaswa kusababisha visasi kutoka kwa mtu yeyote au kikundi. 10, bila shaka nimepata faraja kupitia maandiko matakatifu yanayosema kuwa mateso ni mengi kwa mwenye haki, lakini Mungu humkomboa kutoka yote. 11, pamoja na yote, naamini Mungu atanipa ushindi dhidi ya dhiki hizi. 12, mapambano yangu ya haki za kijamii na msimamo wangu wa kisiasa kwa hakika yamenizalia maadui wengi, jambo linaloweza kueleza baadhi ya changamoto ninazopitia sasa. 13, napenda kufafanua kuwa sikuwahi kumtaja mtu yoyote kuwa ndiye aliyesababisha kifo cha Mohbad. Nilikuwa nikijibu kwa hisia kutokana na video za kusikitisha zilizoenea wakati huo, na nilitumia jukwaa langu kutafuta haki. Nimekuwa nikifuatilia haki kupitia njia sahihi, nikigharamia kila hatua binafsi kupitia taasisi yangu. 14, ni wajibu wa polisi kuwaalika watu wowote wanaoona wana umuhimu katika uchunguzi. Kama raia wa kawaida, sina mamlaka ya kuelekeza mwelekeo wa maamuzi hayo. 15, niko tayari kuendelea kuitikia wito wa polisi au kufikishwa mahakamani kama nilivyofanya hapo awali bila hofu. 16, hata hivyo ofisi yangu imeharibiwa kwa moto hivi karibuni. Ni ubinadamu tu kunipa nafasi ya kihisia na muda wa kuitunza afya yangu na ustawi wangu. 17, na shukuru kwa dhati mamlaka za polisi, watu binafsi, marafiki na wafuasi waliobaki nami katika nyakati hizi ngumu, bila kujali kabila, dini au tofauti za mitazamo.
Asanteni kwa kunisikiliza kuhusu swala hili. Sasa hajamtaja huyo mtu ambaye anasema kipindi hicho, kwa Kiingereza anasema al-insinuate, yani kama alitaka kumaanisha kwamba miongoni mwa watu ambao walipaswa kuwajibishwa katika kifo cha Mohbad ni pamoja na Naira Marley. Unakumbuka kipindi kile? Sasa Naira kipindi kile pia alimfungulia mashtaka Iyabo Ojo, ambapo alimfungulia mashtaka kuchafua jina lake, defamation. Sasa sijui kama anamaanisha huyo kwa sasa kwamba hakumtaja yeye au Naira Marley alikwenda mbele zaidi, kwa sababu jamaa pia ana connection na ilikuwa inasemekana kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana na viongozi wa huko Nigeria. Sasa vile vile anatumia hiyo connection kumwadabisha mama yake Priscilla ama vipi? Bila shaka anaweza akawa anamaanisha vitu kama hivyo. Lakini pia kama umesikiliza vizuri andiko lake, kwa namna moja au nyingine anahisi kwamba tukio hili la moto linaweza likawa lisiwe la bahati mbaya, kwamba kumekuwepo na vitisho vingi kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanataka kumdhuru yeye binafsi, lakini pia kudhuru hata watu wake wa karibu ikiwemo familia yake, lakini pia kumletea madhara katika mali yake au mali zake. Kwa hiyo pengine anadhani connection ya huu moto kutokea inawezekana ikawa ni miongoni mwa hizo njama ambazo watu wabaya ambao wanataka kumfanyia kitu kama hicho. Lakini hizi posti zote zimepata reaction kubwa sana, kwa sababu nafahamu ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana Nigeria, anapendwa, familia yake ni maarufu. Kwa hiyo ana kijiji chake pia ambacho kitapambana na wabaya ambao yeye anahisi kwamba wamedhamiria kumwathiri kwa namna moja au nyingine. Na wamesema katika hiki kipindi cha miezi 3 ataishika adabu, watahakikisha kwamba wanamhenyesha kwa matukio mbalimbali. Pole sana kwao. Bila shaka sasa familia ya Jux, unajua kwenye majanga kama haya inamhusu pia yeye, kwa sababu huyu ni mama yake mkewe. So pole kwa Jux, kwa Priscilla, lakini pia kwa Iyabo au Queen's mother.
Unataka kulipia kifurushi kwenye SNS Premium? Basi fanya hivi. Bonyeza profile chini kulia. Chagua Get Subscription au Renew Subscription iwapo unataka kujiunga tena. Chagua moja kati ya package hizi nne. Kwenye hatua za malipo, kama unajiunga kwa mtandao wa simu, chagua njia ya malipo ya mobile money na kuweka namba ya simu ya mtandao wako, kisha utapokea ujumbe wa kuweka namba yako ya siri, na muamala ukifanikiwa, utapokea ujumbe wa kujiunga na kifurushi. Ni rahisi kabisa. SNS Premium. Jifunze, gundua, furahia.